Namuona Mohamed Hussein anakimbilia kwenda kupiga ule mpira. Yule ni Kichuya kwenda kupiga ule mpira wa kona. Kichuya, Shiza Ramadhani Kichuya anamimina ndani kule.
Shiza Ramadhani Kichuya alichungwa sana. Mashabiki wa Simba wanaamka, mashabiki wa Simba wanaamka, walikuwa kama vile wamelala, na mtu uso wake kama vile anataka kulia hivi kwa sababu ya furaha, alafu anaonyesha ile namna mtu anavyokuwa anabebwa hivi kwenye mbeleko. Mpira wa Shiza Kichuya unatinga moja kwa moja ndani ya nyavu. Kijana huyu maridadi anaandika goli lake la tano na goli la kusawazisha kwa timu yake siku hii ya leo.
Goli la pili la kona ya Shiza Kichuya inakwenda wavuni moja kwa moja. Hii ni mara ya pili katika ligi hii anafunga goli la namna hii.
Goalkeeper alikuwa anafanya nini? Anajishika kichwa baada ya kuona mpira umetumbukia ndani ya nyavu. Aamini kinachotokea, anajishika tu kichwa. Na bila shaka mipira ya kona namna hii inahesabika kwamba mlinda mlango inabidi kuicheza akiwa wa kwanza. Atakuwa anaota kila muda ukipita, bila shaka
Ali Mustafa Mtinge anatafakari anachukuliwa vipi baada ya kosa alilolifanya.
yanaanza kumrudia, yanaanza kumrudia kama yale ya sare ya 3-3.
Naam, hiyo ilikuwa ni kona goli na bao hilo lilipatikana dakika za jioni. Naam, na hapa Kichuya anasimulia namna hali ilivyokuwa.
Mechi ya kwanza ambayo nakumbuka Taifa pale ilikuwa 1-1, ambao wanatufunga wao goli la kwanza wanafunga Tambwe. Sisi tunapata na kadi nyekundu pia, tulikuwa tuko pungufu, lakini tuliweza kumsikiliza mwalimu, plani zake ambazo alikuja nazo kwa kipindi ambacho kilichofuata tukakifanyia kazi. Dakika za jioni tukaweza kuchomoa goli la kona goli ambalo watu wengi wanatambua kwamba ndo kitu ambacho kiliwafanya washabiki wengi kwa muda ambao lile goli lilifungwa na watu wengi walikuwa tayari washaamini tayari tushalala. Kwa hiyo ikatokea tukachomoa goli lile dakika za mwisho na ngoma ile kwenda 1-1. Pale sasa ikaanza kurudisha ile imani ya washabiki kwamba tuna wachezaji ambao wanaipambania nembo, kwa sababu kwa muda ule na mkiwa pungufu unakutana na Yanga ambayo ilikuwa iko vizuri, sababu ile Yanga ndio ile ilikuwa imetoka ile ya kina Msuva, kina Ngoma, kitu kama hicho, wakina Kamusoko, wakina Haruna Niyonzima. Kwa hiyo utaona ni Yanga ambayo ilikuwa imekamilika kila idara kutoka nyuma, afu mkiwa mko pungufu si jambo la kawaida. Mechi ya pili pia tukapambana, tukaja kupata matokeo, na ile mechi ndani ya akili yangu inaniambia tena kama tulipata kadi kitu kama hicho, tulikuwa na kadi nyingine nyekundu, lakini tukatoka nyuma kwa goli moja mpaka tukaja kushinda sisi 2-1. Goli anafunga Mavugo, ambayo hiyo mechi nilianzia nje. Nilianzia nje kwa sababu mwalimu Omogi alikuwa ana, yani alikuwa kama ana, unajua mwalimu apangiwe, lakini yule mwalimu alikuwa kama hivi mechi akishaona hii mechi huyu mtu fulani muda fulani unamtosha, alikuwa ana ile kuniita na kuniambia mechi hii nitakuweka nje utaingia. Kwa hata ile mechi ya Yanga alikuja alivoniita akaniambia nakuweka nje utaingia. Mimi kwangu kidogo ilinistua, mechi dabi Simba na Yanga afu ndo mechi kubwa kwa kwetu hapa, unaniweka nje afu tayari nimeshazoea kucheza. Lakini akasema utaingia na utacheza. Na utacheza vile ambavyo mimi nafanyaje, huwezi kupingana na mzazi au mwalimu, kwa sababu alikuwa kama mzazi tu. Kubaliana kweli, ile mechi mimi niliingia kutokea sabu, mimi Ndemla, Jonasi, kitu kama hicho. Tuliingia kutokea sabu. Ili tukaja sisi kubadilisha yani hali ya hewa, kwa sababu mpaka sisi tunaingia tayari tupo nyuma kwa goli moja. Alafu hapo hapo na muda si mrefu kipindi cha pili kinaanza tu mwenzetu anachukua kadi nyekundu, kwa hiyo tukawa tunacheza tuko pungufu. Tukaja kuchomoa goli, goli anafunga Mavugo ambayo mimi nampigia cross, Mavugo anapiga kichwa. Alafu goli la pili nakuja kufunga mimi, namalizia mpira ambao nilipewa kitu kama na Jonas, kaingia nafu nikakevu. Golikipa alikuwa Dida. Dakika nazo zilikuwa sio dakika nzuri zile. Kwa hiyo tuka maintain hizo 2-1, tukarudi nyuma kukaba, tukaplay vile mwalimu anataka mpaka mechi ile ikaisha kwa ushindi. Ni vitu ambavyo kwa upande wangu mimi nasema najivunia, kwa sababu kwenye mechi kubwa kama zile ukiwa unaamua matokeo na watu wanaamini kwamba wewe unaweza kufanya kitu mpaka mechi ya msimu mwingine unaokuja tena Mimi naweza kujivunia kwa sababu kwenye dabi ambazo mimi nimehusika kucheza kati ya Yanga na Simba kipindi mimi niko Simba, kwa asilimia kubwa magoli yote ambayo yaliingia kwenye wavu wa Yanga mimi nilihusika nayo. Yaani kwa assist au kwa kufunga, kwa sababu mimi na Yanga wakati niko Simba kwa kucheza mechi zangu za misimu yote miwili ambayo nilikutana nazo, nilifunga mechi tatu, mechi moja niliassist ambayo ninapiga faulo, Erasto anapiga kichwa, Taifa tunafunga goli moja. Kwa hiyo kwenye hiyo misimu ambayo yote mimi nimecheza kabla ya kuondoka, utaona jinsi gani mimi nilivyokuwa tuko Simba na wachezaji wenzangu. Mimi nilibahatika kwa kiasi kikubwa kuhusika kwenye ushindi ambao tulikuwa tunaupata.
Shiza Kichuya huyu akisimulia utamu wa dabi ya Kariakoo. Lipia sasa kisimbuzi chako ili kuepuka usumbufu wa kimtandao.